A section of ODM leaders and party members from Bungoma County have strongly criticized the County Assembly Majority Leader, who also serves as Tuuti Marakaru Ward Representative, Joseph Nyongesa, for allegedly disrespecting ODM Secretary General and Nairobi Senator Edwin Sifuna. The leaders are demanding that Nyongesa provide concrete evidence to support his claims that Sifuna financed the recent Gen Z protest in Bungoma, which reportedly led to the destruction of property.
Na kama Nyongesa na any evidence, aende apeane kwa polisi. Maandamano ilianza saa 5 nikaisha saa 8 na ilikuwa kwa amani. Otherwise kama maandamano yale yalianza saa after 5, Nyongesa ndiye anajua juu wale waandamanaji walitoka Tuuti Marakaru.
Mheshimiwa Majority Leader Nyongesa, ni aibu tena ni uchungu kuchukua jina la SG wetu wa ODM Honorable Edwin Sifuna kusema alifund vijana. Ulikuwa unataka watoe mtoto wetu aende auawe kwamba yeye ndiye ametoa pesa.
They further argue that peaceful demonstrations are a constitutional right in Kenya, and as ODM members, they supported the protest as long as they were peaceful and lawful.
Sisi tumekataa kama vijana, mimi Wilba nimekataa na vijana wenzetu. Tunajua maandamano iko katika sheria ya Kenya na mtu anaandamana kwa sababu ya haki yake. Tumepinga na tumekataa mambo yako ile, sisi tumekataa.
Sisi wenyewe hata tu kuona hata single cent kutoka kwa mtu yoyote ambaye ati Edwin Sifuna alitoa pesa na ikagawiwa watu yoyote hapa Bungoma. Hiyo tunasema ni uongo na ni porojo. Tunaambia Mr. Nyongesa, wewe angalia kazi yako, oversight Bungoma, lakini mtu wa Nairobi ako mbali sana na Bungoma.
At the same time, the leaders are urging Nyongesa to shift focus to matters of development in Bungoma County instead of engaging in what they term as baseless political attacks.
Bungoma hakuna maendeleo. Ukitembea mahali popote barabara hazipitiki sababu ya upotovu ya tabia kama hizi. Yeye achunge kazi yake, apambane na kazi yake, apambane na level yake.
Wewe ulikuwa mmoja wao wa watu ambao walisaini mkataba mkauza Nzoia. Wewe mmechukua pesa ya scholarship ambayo ilikuwa imetengewa watoto wetu, mmekula mnatembelea hiyo pesa. Tafadhali, huwezi chukua kura 3,000 zile ulipata ukaanza kujibishana na mtu ako serious na mambo ya kudeal na city ya Nairobi, unakuja kumdraga katika mambo ya Bungoma County.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.